Hello everyone, jina langu ni George Mchome, ni afisa TEHAMA ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani. Karibu katika mwendelezo wa jinsi mfumo wa Complaints Management Information System unavyofanya kazi. Video iliyopita tuliangalia jinsi mfumo unavyofanya kazi katika ngazi ya kata. Sasa katika video hii tutaangalia jinsi mfumo unavyofanya kazi katika ngazi ya halmashauri. Kawaida mlalamikaji anapokuja halmashauri, halmashauri huwa imetenga mtu anayeshughulikia kupokea malalamiko ya wananchi au afisa malalamiko. Kwa hiyo moja kwa moja nitaingia kama afisa malalamiko tuone jinsi anavyoweza kupokea malalamiko ya wananchi. Afisa malalamiko akiingia kwenye mfumo, ana dashboard hii inayomuonesha malalamiko yaliyosajiliwa katika halmashauri. Hii inaonesha yaliyosajiliwa katika ngazi ya kata na halmashauri, yani yeye anaona kote kote. Ndio maana ukiangalia huku kuna sehemu inaonyesha registration level ni either ward au hii yamesajiliwa katika ngazi ya council. Kwa hiyo pia kwenye dashboard hii pia inaendelea kuonyesha malalamiko ambayo yako in process ni katika ngazi zote za kata na halmashauri, yaliyokuwa closed katika ngazi zote na ambayo yako in process lakini yamezidi muda wa kufanyiwa kazi katika ngazi zote. Mfano ukiangalia hapa tutaona kuna moja hili lilisajiliwa katika ngazi ya kata lakini limezidi muda wa deadline yake ilikuwa ni tarehe 29, leo ni tarehe 30, hivyo limeshapitwa na muda wa kushughulikiwa. Kwa hiyo kwa malalamiko ya aina hii huwa yanahitaji kutolewa maelezo ni kwa nini limechelewa kufanyiwa kazi mpaka muda ukapita. Lakini pia naye kama ilivyo kwa watendaji kata kule, ana hii grafu inayomuonesha malalamiko kwa kila kategori. Kwa kila kategori hapo itamuonesha huu mchanganuo wa malalamiko 10 haya hapa juu utakuwa umechanganuliwa vizuri hapa kwa kila kategori. Lakini pia hayo hayo malalamiko 10 hapo juu yatakuwa pia yamechanganuliwa vizuri hapa kwa kila kata. Kwa mfano hapa tunaona hii kata ya Mbezi imesajili malalamiko 6. So far kata ya Mbezi na malalamiko 6, kuna hii kata ya Kisiju na kata nyingine huku. Kwa kata zote zile za Mkuranga zitakuwa zinaonekana hapa. Na jinsi grafu itakuwa inaonyesha ni kata gani na malalamiko mengi sana. Na chini hapa kama pia ilivyokuwa kule kwa watendaji, kwa kuna hii sehemu ya address kwa ajili ya kupata mawasiliano ya watumishi wa halmashauri. Kwa hiyo mwananchi anapofika halmashauri kwa ajili ya kutoa malalamiko yake, moja kwa moja akifika kwa afisa anayeshughulikia malalamiko, afisa huyu ataenda eneo la in process, kisha atakliki hapa add new complaint. Kama ilivyokuwa kwa mtendaji kata, huyu afisa malalamiko naye atajaza taarifa zote katika fomu hii. Atajaza subject, atajaza category, atachukua maelezo hayo ya mlalamikaji, atachukua mapendekezo aliyotoa huyo mwananchi, atajaza path iliyopitia hilo lalamiko, atajaza priority, atasema tarehe aliyopokea, kama kuna attachment ataweka. Isipokuwa hapa kuna utofauti kati ya mtendaji kule na huyu afisa malalamiko. Hapa send to. Hapa afisa malalamiko yeye anaweza akajitumia yeye mwenyewe hapa, akachagua jina lake akajitumia, na hapa atajitumia iwapo anaona kwamba malalamiko haya hayahitaji kwenda kwa mkuu wa idara, yeye mwenyewe anaweza akalimaliza. Kwa hiyo atajitumia yeye, atachagua jina lake hapa, atajitumia na kisha ataenda kule kwenye kurespond, ataandika na hatua alizozichukua. Lakini akiona kwamba malalamiko haya yanahitaji yashughulikiwe na mkuu wa idara, kwa hiyo atachagua mkuu wa idara anayehusika na malalamiko haya, kisha atamselect hapo na atakliki save. Sasa akikliki save, mfumo utatengeneza complaint ID, namba hii ya kumbukumbu namba pamoja na token. Token hii atapatiwa mwananchi aliyeleta malalamiko kama namba yake ya kumbukumbu. Namba hii itamsaidia yeye atakaporudi halmashauri kufuatilia majibu yake, akitoa hiyo namba inakuwa ni rahisi kuyapata kwa wakati. Lakini pia itamsaidia yeye mwananchi hata akiwa nyumbani kwake, kama ana simu janja, hatakuwa na haja ya kuja halmashauri kufuatilia mwenendo wa malalamiko yake yanavyoshughulikiwa. Kwa hiyo anaweza akaingia tu kwenye simu janja yake, kuna linki ambayo itawekwa kwenye tovuti ambayo akiikliki linki hiyo ambayo iko kwenye tovuti ya halmashauri atakutana na fomu kama hii. Hii ni fomu ya kuwasilisha malalamiko bila ya kufika ofisini. Ukiwa hata nyumbani kwako na simu janja unaweza kuwasilisha kwa kutumia linki ambayo itawekwa kwenye tovuti ya halmashauri. Lakini kwa kesi yake hapa, kwa kuwa ameshafika halmashauri na anaye namba ya kumbukumbu, atakwenda sehemu iliyoandikwa fuatilia majibu. Hapa atahitajika kujaza ile namba yake ya kumbukumbu, kisha atasema angalia majibu. Kwa hiyo hapa atapata majibu kwamba malalamiko yake yapo katika hatua ya kushughulikiwa na maafisa wetu. Na iwapo malalamiko yatakuwa yameshafungwa pia, akiingiza kumbu namba hapo ataona. Mfano nichukue token namba ya lalamiko ambalo lilikuwa limeshafungwa, tuone anaonaje kule kwa kutumia simu janja yake. Kwa hiyo nitakliki hapo, nichukue namba ya lalamiko ambayo namba hii alipatiwa mlalamikaji huyu alipokuja kuwasilisha malalamiko yake. Kwa hiyo nikienda ile sehemu ya simu janja kwenye tovuti ya halmashauri nikakliki ile linki ambayo itanifungulia peji kama hii, nitakwenda kwenye fuatilia majibu, nitaingiza hiyo namba yangu ya kumbukumbu, alafu nitasema angalia majibu. Kwa hiyo nitaona malalamiko hatua iliyofikiwa yamefungwa na majibu yake ni kama yanavyoonekana hapo. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi afisa malalamiko atakavyokuwa anasajili malalamiko yake. Kwa hiyo kwa malalamiko ambayo atakuwa alijitumia yeye mwenyewe ataweza kuyashughulikia kama ilivyokuwa kwenye kule kwa mtendaji kata, kwamba atakuja hii sehemu ya kurespond, atajaza response zake hapo, kisha atasave, na baada ya kusave atakuja hili eneo la close complaint, atakuja hapo atakliki close the file, atajaza hapa. Sasa kwa lalamiko hili lilikuwa limezidi muda wa kufanyiwa kazi, kwa hiyo ni lazima aseme kwa nini amechelewa kulifanyia kazi, lakini pia itamtaka ajaze na response summary, hatua alizozichukua. Hivyo atajaza hapa hatua alizozichukua, kisha atajaza sababu zilizomfanya kuchelewa kushughulikia lalamiko hili, kisha atasema yes kufunga lalamiko hili. Lakini pia hapo hapa kuna hii alama imeandikwa forward to ward executive officer, kwamba kuna malalamiko mengine yatakuja kuletwa pale halmashauri, lakini halmashauri yule afisa malalamiko akiangalia anasema lalamiko hili litakiwa lishughulikiwe na mtendaji kata. Kwa hiyo yeye atalisajili kwenye mfumo, ataliingiza vizuri, kisha atali forward kwenda kwa mtendaji kata na atamweleza ule mlalamikaji kwamba malalamiko yako tumeyapeleka kwa mtendaji kata, anayashughulikia. Kwa hiyo anaweza akayafuatilia kule kwa mtendaji kata au akayafuatilia hapa halmashauri au akayafuatilia kwa kutumia simu janja. Kwa hiyo hapa chini kabisa nashuka hapa, utasema una forward kwenda kwa ward gani. Mfano hapa tuna Mbezi ward, tuna Shungubweni, baadhi yao ndio watendaji waliosajiliwa kwenye mfumo so far. Kwa hiyo unaweza ukamchagua labda wewe wa Mbezi, alafu ukasema ili lalamiko lina fall katika idara gani, ukaweka hapo, alafu ukamforwardia weo wa Mbezi. Kabla hujamforwardia hapa unahitajika kusema kumpa ujumbe kwa nini umeforward kwake. Labda utaandika malalamiko haya yapo chini ndani ya uwezo wako, naomba uyashughulikie. Kwa ujumbe huo ataupata huyu weo wa Mbezi, kisha utakliki forward. Kwa hiyo utaambiwa complaint forwarded successful, kwamba lalamiko hilo limekwenda kwa mtendaji kata wa Mbezi. Sasa tumeshaona jinsi afisa malalamiko anavyoweza kusajili malalamiko katika ngazi ya halmashauri. Tumeona anaweza akasajili malalamiko yanayokuja pale kwake na akaweza kuyashughulikia yeye mwenyewe mpaka kuyafunga. Lakini pia tumeona anavyoweza kuyasajili malalamiko na akayatuma kwenda ngazi ya chini pale anapoona lalamiko hili linafaa kutekelezwa na ngazi ya chini, yani kwa watendaji wa kata. Lakini pia tuliona jinsi wakati anasajili pale anaweza akatuma lalamiko kwenda kushughulikiwa na wakuu wa idara. Hapa kuna idara mbalimbali ambazo anaweza akachagua akasema send to katika idara fulani kisha akasave. Kwa malalamiko haya ya aina hii yatakavyotumwa kwenda kwenye hizi idara, moja kwa moja yatamkuta mkuu wa idara au kitengo. Kwa hiyo mkuu wa idara au kitengo akiingia kwenye mfumo atakutana na lalamiko limetumwa kwake ambalo atabidi alishughulikie. Sasa nitaingia kwa mkuu wa idara ili tuone naye anawezaje kushughulikia malalamiko haya. Kwa hiyo tutaona jinsi wakuu wa idara wanavyoweza kushughulikia malalamiko. Sasa hapa nimeingia kama mkuu wa idara ya mazingira. Naona hapa kuna kengele hapa, kuna lalamiko moja limeingia katika idara yangu. Kwa hiyo nitakliki hapa, nitaona lalamiko hili linahusu uchafuzi wa mazingira unaofanywa na viwanda, limekuja katika idara hii ya mazingira. Kwa hiyo na hapa mkuu wa idara atakachotakiwa kukifanya ni kama maeneo mengine ambayo tumeshaona. Ukija hapa kwenye action, kuna sehemu hii ambaye anaweza akarespond, akajaza hatua zilizochukuliwa hapa, lakini pia katika eneo hili hili la action hapa anaweza akali forward lalamiko hili kwenda kwa maafisa walioko katika idara yake au kwenda kwa idara nyingine, kama anaona lalamiko hili limetumwa kwake lakini linahusiana pia labda na idara nyingine. Kwa hiyo anaweza akachagua hapa hiyo idara nyingine akamforwardia mkuu wa idara hiyo ili mkuu wa idara hiyo nyingine aweze kutoa majibu ya malalamiko haya. Lakini pia hapa tunaona kuna jina la afisa yuko mmoja hapa ambaye yuko chini ya idara yake. Kwa hiyo kama mkuu wa idara huyu labda atakuwa na maafisa wengi, wataanza kutokea hapa juu, afu baadaye zitafuata hizi idara. Kwa hiyo kama atachagua kutuma kwa afisa aliyoko chini ya idara yake atachagua hapa, au kama ataamua kutuma kwenda idara nyingine, kwa mkuu wa idara nyingine atachagua hizi kati ya hizi idara zilizopo huku. Na eneo lingine la tatu ni hili la close, na lenyewe ni kama tulivyoona katika maeneo mengine. Atakuja hii sehemu iliyoandikwa close complaint, then ataandika response summary, yani hatua alizozichukua katika kushughulikia malalamiko hayo. Kwa hiyo baada ya kuandika hizo hatua atasema hapa yes, na lalamiko hilo litakuwa limefungwa, na mlalamikaji atakapokuja kufanya ufuatiliaji wa malalamiko yake, atakapofika kwenye ofisi ya afisa malalamiko atakutana na majibu yaliyoandikwa na mkuu wa idara huku, naye atampa majibu hayo. Au kama mlalamikaji mwenyewe atakuwa na simu janja, anaweza akaingia kule kwenye linki ambayo itawekwa kwenye tovuti akafuatilia majibu yake. Sasa nitakwenda hapa ili eneo la forward, ili niliforward kwenda kwa afisa aliyoko chini ya idara hii ya mazingira, ili tuone naye anawezaje kushughulikia malalamiko. Kwa kifupi, mfumo huu unagusa kila mtu. Kila mtu anaweza akashughulikia malalamiko. Kama mkuu wa idara anaweza akashughulikia, na maana na maafisa walioko chini yake wanaweza kushughulikia pia. Kwa hiyo nimemchagua hapa huyu mtumishi, nitamwandikia ujumbe hapo, labda shughulikia malalamiko haya kwa wakati. Huu ni ujumbe ambao atauona huyu bwana Mfanyeje Saleh Mabea. Kisha nitakliki forward. Kwa hiyo lalamiko hili litakuwa limetumwa moja kwa moja kwenda kwa afisa aliyoko chini ya idara ya mazingira. Kwa hiyo nitatoka kwa mkuu wa idara ya mazingira niingie kwa huyo afisa aliyetumiwa lalamiko hilo, tuone naye anaweza kushughulikia vipi. Huyu afisa aliyoko chini ya idara ya mazingira akiingia hapa atakutana naye na kengele hii moja ikiwa inamuonesha kwamba kuna kitu kipya kimeingia hapa kwake. Akikliki hapa atakutana na lile lalamiko la uchafuzi wa mazingira unaofanywa na viwanda. Kwa hiyo yeye huyu afisa atakuwa na option mbili. Option ya kwanza ni ya kurespond, atajaza majibu hapa na kama kuna attachment ataiweka hapo, pia ata click save. Option ya pili ni hii hapa ya kurudisha lalamiko hili kwa mkuu wa idara. Kwa hiyo tunaona hapa huyu afisa hana ile option ya kufuli jekundu hapa linalokuwa linamaanisha kufunga lalamiko.
Kwamba lalamiko haliwezi kufungwa na afisa yoyote. Malalamiko yatafungwa na mkuu wa idara. Mkuu wa idara ndio mwenye mamlaka ya kusema sasa hili limekamilika, naweza nikalifunga au la. Kwa hiyo hapa tuashumu kwamba afisa huyu ameshalishughulikia lalamiko hili. Sasa atakuja hapa eneo la kureturn, ataandika ujumbe. Naona ujumbe wa previous message ilikuwa ameandikiwa shughulikia malalamiko haya kwa wakati. Kwa hiyo na yeye atajibu kwamba atamwandikia ujumbe mkuu wake wa idara, kisha atakliki return. Mfano hapa nimeandika kwamba nimekamilisha na wasilisha kwako kwa hatua zako muhimu. Kwa hiyo ni ujumbe ambayo afisa huyu amemwandikia mkuu wake wa idara baada ya kukamilisha kujaza, baada ya kukamilisha kutoa response ya malalamiko hayo, kisha atakliki return. Baada ya kukliki return, lalamiko hilo limepotea hapa. Kwa hiyo hana tena lalamiko, naonesha hapa 00, maana yake hana tena lalamiko la kushughulikia. Lalamiko hilo litakuwa limerudi kule kwa mkuu wa idara kwa ajili ya kwa hatua zake muhimu. Kwa nitatoka tena niingie kwa mkuu wa idara ili tuone anaonaje baada ya kutoka kwa afisa huyo. Nimeingia kwa mkuu wa idara, naona hapa kwenye alama za forward kuna lalamiko, kuna alama hapa inaonekana moja, kuna kitu kipya kiko hapa. Maana yake kwamba kuna complaints ambayo imekuwa forwarded kuja kwake. Akikliki hapa atakuta ile complaint, na akisema view ataona hapa complaint ile limerudishwa kuja kwake, na kama responses zilizojazwa ataziona hapa, kama kuna response aliweka ataziona hapa, lakini pia ataona message kutoka kwa afisa wake kwamba hii nimekamilisha, nawasilisha kwako kwa hatua muhimu. Kwa hiyo akiona kwamba ameridhika na majibu yaliyotolewa atakuja hapa, kisha atakwenda eneo la ku close. Atakliki hii close, atajaza in summary hatua zilizochukuliwa. Kwa hiyo inaweza kuwa malalamiko haya yalienda kwa afisa yakarudishwa tena kwa mkuu wa idara, ikarudi tena kwa afisa. Kwa hiyo zile conversation zilizokuwa zinafanyika, mkuu wa idara atatakiwa kuzisummarize hatua zilizochukuliwa, kisha ataziandika hapa na atakliki yes, kwa maana ya kufunga lalamiko hili. Kwa hivyo ndo jinsi wakuu wa idara na maafisa watakavyokuwa wanatumia mfumo huu wa malalamiko. Sehemu ya mwisho ya video hii ni jinsi afisa anayeshughulikia malalamiko anavyoweza naye kupata reports. Kwa hiyo nitaingia kama afisa anayeshughulikia malalamiko, nitaingia sehemu ya reports. Reports ziko hapa kama inavyoonekana hapa. Naye anaona reports kama zilivyokuwa kule kwa mtendaji kata, isipokuwa ripoti zake yeye atakuwa anaona ripoti za halmashauri nzima, yaani ataona katika level ya kata na level ya halmashauri. Kwa akikliki hapa registered complaints, atasema labda anataka ripoti ya level gani. Kama anataka malalamiko yaliyosajiliwa katika council tu, atachagua hapo, yanahusu all departments, atachagua na tarehe. Atachagua na tarehe ya start date na end date, kisha atakliki download. Kama kawaida, mfumo utafungua ripoti hizi katika format ya PDF. Kwa hiyo anaweza pia akaweka labda katika all level, akadownload pia. Tunaona hapa katika all level malalamiko yako 11. Malalamiko yaliyokuwa registered katika ward level na council level yako 11. Hapa yaliyokuwa registered katika council level tu yako 6 kwa mwezi huu wa 12. Tunaona ripoti hapa inaonyesha kuanzia tarehe 1 hadi 31 mwezi wa 12. Kwa mfumo huu utamsaidia yule afisa malalamiko naye kuona ripoti zake muda wowote akizihitaji. Yaani wakati wowote atakapohitajika kuleta ripoti ya malalamiko yaliyopokelewa kwa kipindi fulani, labda hata miezi ya nyuma huko, anaweza kupata ripoti hiyo kwa haraka zaidi kama tunavyoona hapo. Ripoti ya mwisho ni hii ripoti iliyoandikwa Export Registered Complaints in Excel Format. Ripoti hii itampa taarifa ya malalamiko yaliyopokelewa kwa kipindi fulani katika format ya Excel.
Fomati hii huwa inatumika kuwasilisha taarifa hizi katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo itampa ripoti ambayo iko tayari katika Excel ambayo yeye anaweza akaituma moja kwa moja kwenda mkoani. Okay, atakliki hapa kisha atachagua, atajaza hizo fields. Labda hapa inahitajika mkoani taarifa ya malalamiko yaliyopokelewa kwa kipindi cha mwezi Disemba 2020. Kwa atajaza hapa kisha atakliki download. Baada ya kuklik download itafunguka Excel ambayo itaonyesha taarifa hii hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Halmashauri ya Wilaya Mkuranga, taarifa ya kero, malalamiko yaliyopokelewa kutoka kwa wananchi kwa kipindi cha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 hadi tarehe 31 mwezi wa 12. Kwa hapa itakuwa inaonyesha namba ya lalamiko ni hii, eneo, kata fulani, sekta au idara ni elimu, maelezo ya mlalamikaji yalikuwaje na hatua zilizochukuliwa zitakuwa zinatokea hapa. Kwa taarifa hii ndio anaweza akaiwasilisha mkoani kama zinavyokuwa zinahitajikaga kipindi cha kila mwisho wa mwezi unapofika. Kwa maeneo haya ambayo yatakuwa yako wazi, haya yanamaanisha kwamba hakuna hatua zilizochukuliwa so far. Kwa hiyo hii inamaanisha kuwa malalamiko haya yalisajiliwa katika kipindi hicho cha mwezi wa 12, lakini hatua zilizochukuliwa aidha hazijaingizwa kwenye mfumo au hakuna kabisa hatua zilizochukuliwa. Kwa hapa pia itakuwa inatoa alert kwa watu kushughulikia malalamiko, watumishi kushughulikia malalamiko ya wananchi kwa wakati. Kwa hadi kufikia hapa ndio mwisho wa video hii iliyokuwa inaonyesha jinsi ya kushughulikia malalamiko katika ngazi ya halmashauri. Asante kwa kunisikiliza.